Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Papy Tshishimbi nahodha wa Yanga amesema kuwa kwa sasa hajaongeza mkataba ndani ya klabu yake hiyo, hivyo yupo huru kuzungumza na timu yoyote itakayokuwa ikimuhitaji. Nahodha huyo ambaye msimu uliopita ilielezwa kuwa Simba wanahitaji saini yake, kwa sasa amebakiza kandarasi miezi 4 ndani ya Yanga, na kauli hiyo ni sawa na kuwachokonoa chokonoa kimtindo mabosi wake hao ili wampe mahitaji yake, kwani amesema anachohitaji ni dau la kuendesha maisha yake. Nikimnukuu Papy Kabamba Tshishimbi amesema, nimebakiza kandarasi miezi 4 na sijaongeza mkataba mwingine, ila nikizungumza nao nitajua hatima yangu ndani ya Yanga. Kuhusu kupewa mkataba ama kutokupewa, kwa sasa hilo siwezi kulizungumzia, ila ninachojua mimi ni kwamba kazi yangu ni mchezaji na timu nyingi zinanihitaji. Amezungumza Papy Tshishimbi nahodha klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga. Lakini kuhusu tetesi mbalimbali ambazo zinazagaa kwamba Tshishimbi anatarajiwa kutua ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ni kwamba uongozi wa Simba umesema kuwa unatamani siku moja Papy Kabamba Tshishimbi acheze ndani ya klabu hiyo, kwani Tshishimbi amekuwa kwenye ubora wake ndani ya Yanga, ambapo ikiwa imefunga mabao 31 amehusika kutoa pasi moja ya bao wakati Yanga ikishinda goli 1-0 mbele ya Biashara United uwanja wa Taifa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema, box to box midfielder Papy Tshishimbi sio siri, mimi namshabikia kinoma. Nikiulizwa atamani siku moja aje kucheza Simba, yes, ndiyo napenda iwe hivyo, ila kwa sasa bado, but you never know, huwezi kujua ya kesho. Amemaliza namna hiyo Haji Sunday Manara. Tshishimbi atatua Simba au la? Tulipe muda swala hili. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.